Muislamu wa kweli ni yule anayesalimisha ulimi wake kwa Muislamu mwenzake. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi. Muislamu wa kweli yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika kupitia ulimi wake na mdomo wake. Unajua, katika jamii yetu ya Uislamu tunaoishi nayo ni Muislamu kuchukua maneno, unachukua kwa huyu unapeleka kwa huyu, chukua kwa huyu, chukua. Umesahau kuna akhera, umesahau kuna mizani, umesahau kuna malaika Munkar na Nakir wanakusubiri kwenye kaburi, Raqibu na Atidi unachozungumza wanakuona wewe. Kazi yako unataka uchukue maneno kwa watu kwa sababu ya kufitinisha, kwa sababu ya dunia. Na Mtume anasema la yadkhulul janna namam, haingii peponi kabisa mtu ambaye mwenye kufitinisha watu. Kuchonganisha Waislamu kwa fitna ni dhambi iliyokuwa kubwa mno mno mbele ya Allah Subhanahu, dhambi iliyokuwa kubwa sana. Anasema wa abghadhul khalqi ila Allah, na mtu ambaye anayechukiza mbele ya Allah, anachukiza mno mbele ya Allah. Wa abadahum min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yuko mbali na mtume. Mtume hataki kabisa kumwona mtu yule. Almushauna binamima, ni mtu anatembea anakwenda kufitinisha kwa watu. Toka tunafitinisha tumepata nini? Kitu gani tumekipata? Almufarriquna baina alahibba, fitna inakwenda unaochonganisha baina ya watu waliokuwa wanapendana. Tunapata nini? Ndugu zangu katika imani, ni lazima tulinde ndimi zetu, tulinde mioyo yetu, tujizuie, kwa sababu ukimfarikisha Muislamu mmoja, wewe ikawa ni sababu umeufarikisha umma wa Kiislamu. Utakwendaje kwa Allah kuja kuulizwa kwamba wewe ndio sababu, pengine kwa sababu ya zalati, pesa tu. Viongozi wanahusudiana kwa sababu ya dunia, dunia tu, sio kwa sababu ya akhera. Dunia, pengine anamuona fulani kadha fulani kadha wa kadha wa kadha, kwa nini yule kadha wa kadha? Ndugu zangu, Izza, Allah anamnyanyua anayemtaka, anamshusha anayemtaka. Ukisoma Qur'an.